Sasa ukiletea mtu kama yule na kaja hatoi msaada, unataka mimi nitoe wapi msaada? Na wewe ndio una mali ya Waislamu. Wallahi Waislamu tunataka tunyoroshe watu. Hata kama watu watachukia, lazima tuwanyooshe watu. Mtu anatoka tu choo huku na inaonekana kumlipia tu pesa kidogo, peleka kwa kazi 1500, si ndio? Tulikuwa na huyu ndugu yetu 1500, abadilishe tu hiyo mpira, sijaweke mwingine, na mtu amemlipia shaa mwingine, wanamtuma kwetu. Nikachukua simu nikapiga huko, kwa nini nyinyi mnamtuma huyu mtu hapa? Oh, sisi tuliambiwa kamati. Hizi kamati zingine ni za upuzi. Tuliambiwa kamati ilisema tusifanye hivyo, na mtu anakufa, lakini akifa tu hivi wanakimbia kutengeneza sanda. Si sawa hiyo. Tunataka tumtibu huyu mtu akiwa hai, tusikimbilie kutoa sanda. Watu wanakimbilia kutoa sanda, mimi nitatoa sanda. Alipokuwa hai akihitaji madawa, hakuna hata mtu anamwangalia, hakuna. Alafu najidai sisi ni Waislamu. Ah, sisi organizations za Kiislamu wallahi tuko sawa. Saa hizi tuko na 5 million in our bank, so we are on the safe side. Oh, wewe uko kwa hell. You are not on the safe side but you are in hell. Haki. Ati milioni 5 tu inakaa kwa benki tu mpaka tunangojea siku ambayo sijui siku gani. Wallahi inazungumza na mwenzangu tulikuwa naye kotini, kulikuwa na baadhi ya Waislamu pale, waliposikia hayo wakasikitika. Tu Waislamu wamekuja kwa mambo ya cases, walitoa hizo pesa, si ndio? Na wakazidisha. Unaona? Ni 1500 tu walitoa na wakazidisha. Huo ndio Uislamu. Hadha huwa alislamu alladhi nuriduhu minka. Huu ndio Uislamu ambao tunataka kwako wewe. Unaona? Tena miongoni mwa wale waliosaidia huyo mama alikuwa ni waliosaidia huyo kijana walikuwa ni mama wa Kiislamu. Sasa organization hizi za Kiislamu zimetulet down, tunataka tubadilike, tujue kwamba sisi tutaondoka anytime, tuko katika kuondoka. Tufanye kazi tuliyopewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitaki kurefusha kuzidi hapo, bali nasema tukumbuke kwamba almautu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, mahala popote mlipo mtakufa, tutakufa hata tukijificha kwenye mapango. Mwenyezi Mungu ndiye amesema mahala popote ambapo mpo mtakufa tu, hata ukijificha uende kwenye mapango mtakufa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu alisema katika tafsiri yake kwamba hata hayo mauti mnayoyakimbia yatawapateni kwenye vitanda vyenu. Kwa hivyo kukitokea hadhara kama hii, ni lazima pia tukumbushe Waislamu turudi kwa Allah. Mizozo tuachane nazo. Sheikh Idris, mizozo tuachane nazo. Nyinyi ndio masheikh. Lainisheni hiyo Kakamega yenu hiyo. Lainisheni. Lakini ile kujifanyaga tatu mnaangalia chini, mtaumia. Tunalainisha kila sehemu. Kwa hivyo tuwe Waislamu na tuchunge mipaka ya Allah, tusidhulumu mtu, usikatae mwenzako kurithi mali ni ya baba yenu alikufa, ufanye ya khair. Ukifanya ya khair ukitoka duniani unaombewa dua. Maanake tunaambiwa mwisho nikizungumza, tunaambiwa kwamba kuna mtu anaweza ni Nabii Ibrahimu ama nani alisema waj'alni lisani sidqin lil akharin, ijalie mimi ni mwisho wangu niwe natajwa na watu kwa wema. Lakini leo waonaje uondoke duniani watu wakutaje kwa uovu? Mufasiruna wanasema ukitajwa kwa wema duniani, masha Allah, fulani alikuwa mzuri, fulani alikuwa mzuri. Hizo ni thawabu unaandikiwa, kutajwa tu kwa wema. Kama huyu mama tunamtaja kwa wema. Nakumbuka wakati mmoja tulikuja hapa kufungisha harusi hapa, tulikuwa na harusi hapa. Mama alikuwa ni mcheshi sana. Tuliandaliwa hapa wakati huo nilikuwa nafanya Kakamega. Tumekuja kwa Sheikh Anas, tulitoka hapa tumekula tumeshiba. Mama amekuwa mcheshi kweli.
Na miongoni mwa habari ambazo mama alikuwa akituelezea, asema yeye mabanati wake, Muislamu bora awe na imani, anataka mke atampa, na atazungumza na mzee ampe mke, hawana haja ku mambo makubwa. Huo ndio Uislamu tunataka. Kwa hivyo tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe makao mazuri mama yetu.
Amin.
Allah amjalie Janna al-Firdaus.
Amin.
Allah amuongezee na wale waliobakia wawe na asabr, wawe na athabat.
Amin.
Manake kifo ni jambo ambalo linaumiza moyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie huyu mama wetu awe ni mtu atapatana na Rasul sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Kwa haya ambayo nimeyazungumza, nitamalizia hapa, nasema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.